Mimi ningependa kusalimia marafiki wangu ambao ni Waislamu. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nimekuja na hoja kama Mkristo mnijibu, manake mimi sitaki mambo uzushi utani, mambo ya uongo mimi sitaki. Mimi ni msomaji na ninayo Korani hapa. Hii ni Korani. Korani tafsiri ya Kiswahili. Hii ni Korani. Na niko na Biblia hapa hivi. Hii ni Biblia ambayo Biblia ni mkusanyiko wa vitabu. Nataka nijibiwe hii hoja moja. Manake mnamkubali Isa bin Maryam, mnamkubali Musa, mnamkubali Muhammad. Nataka mnionyeshe mahali Muhammad waliongea na Mungu kama vile Musa waliongea, kama vile Isaya aliongea na Mungu. Nataka mnionyeshe aya, manake mimi nikisoma Korani inanionyesha Mungu alikuwa anatuma Jibril ambaye ni Gabrieli anapelekea Muhammad wahai. Sasa mimi nataka kuuliza hivi, kwani huo Mungu wenu alikuwa anaogopa Muhammad ama ni Muhammad alikuwa anaogopa Mungu? Manake Mungu alikuwa anatumana kutumana kwa Muhammad apelekewe. Na hata ukisoma Korani 7:157 inasema Muhammad hajui kuandika wala hajui kusoma. Nataka munijibu hii, ni nani aliandika Korani? Manake Muhammad anasema mwenyewe, mimi sijui kuandika na sijui kusoma. Sasa mimi nauliza hivi, Muhammad munionyeshe haya juhuz ama juzuu ama au munipe aya yoyote kutoka sura Al-Fatiha hadi sura Al-Nas, mahali inasema Muhammad waliongea na Mungu ana kwa ana, na nikiona mimi mwenyewe nitaridhika, manake sijaona mimi mwenyewe. Aya zenye nimeona hapa ni za kuabudu masanamu na majini yakaenda yakasilimu kwa msikiti.